Ya, bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Memorata TV, na kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea chaneli hii, basi bonyeza subscribe hapo chini ili uendelee kupata story ambazo zinasisimua, trending news pamoja na update za soka. Bwana, leo nakuletea usiyoyajua kuhusiana na meli ya Titanic. Bwana, kuna mambo mengi sana yameweza kuzungumzwa kuhusiana na ajali ya meli kubwa duniani Titanic ambayo ilizama mwaka 1909 katika bahari ya Atlantic. Unaambiwa meli hiyo ilipata ajali katika safari yake ya kwanza kabisa ikitokea katika jiji la Southampton nchini Uingereza kuelekea New York City huko Marekani. Bwana, vifo vingi vilitokea na takribani watu 1500 walifariki katika ajali hiyo, wakiwemo abiria pamoja na wafanyakazi wa meli hiyo. Kapteni mkuu wa meli ya Titanic aliyejulikana kwa jina la Mr. Edward Smith ni miongoni mwa watu waliofariki baada ya kuzama na Titanic, akiwemo na Mr. Thomas Andrew. Huyu ndiye designer wa meli hiyo ambaye alikuwa akifanya kazi na kampuni ya White Star Line ambao ndio watengenezaji wakuu na wamiliki wa Titanic. Bwana, chanzo kikuu cha meli hiyo ya Titanic kuzama ni kwamba iligonga mwamba wa barafu ambao ulipelekea uharibifu katika sehemu za chini na kuruhusu maji kuingia ndani ya meli hiyo na kuongeza uzito na baadaye kuzama. Unaambiwa ilichukua takribani masaa 2 na dakika 40 ambapo yalipelekea kukamilika kwa meli ya Titanic kuzama katika bahari ya Atlantic. Bwana, hii ni short story ambayo inahusiana na historia ya kweli kabisa ya meli ya Titanic ambayo ilizama mwaka 1909 katika safari yake ya kwanza kabisa. Lakini sote tunafahamu kwamba kuna ile movie ya Titanic ambayo imeweza kutengenezwa na director mkubwa kabisa duniani Bwana Dr. David Cameron ambaye alikuwa ni director pamoja na mtunzi wa story ya Titanic, ambapo alichukua kisa hichi cha kweli na baadaye akakiongezea ubunifu na kutengeneza ile movie ya Titanic. Katika ile movie tumeweza kuona kwamba chanzo cha ile meli kuzama ni kwamba Jack na Rose walikuwa wakifanya mapenzi na wale walinzi ambao waliambiwa watazame barafu, wao wakaacha kazi ambao wameambiwa wakaenda kupiga chabo, ambapo baadaye wanakuja kustuka meli inakaribia kugonga mwamba, wanatoa taarifa lakini inakuwa tayari wameshachelewa. Hewana, hii ni Memorata TV na ulikuwa na mimi mtangazaji wako Tino Ladiva, na kusisitiza kusubscribe hapo chini. Nitakuletea mwendelezo wa story hapo kesho. Vile vile unaweza kunifollow kupitia Instagram yangu, natumia omboyofficial_ au Tino Ladiva, au unaweza kufollow ile page yetu ya memoratatv.tv, unakuwa unatisha sana. Bwana, kwa sasa mimi na sign out, tukutane wakati mwingine tena. Shout out kwako wewe mpenzi mtazamaji ambao umeweza kuangalia mwanzo wa video hii mpaka kufikia wakati huu. Bwana, kwa sasa mimi na log out, tukutane wakati mwingine kama nilivyokuambia.